Mauaji ya mtoto Grayson Kanyenye yanadaiwa kufanyika eneo la Ilazo Extention, kata Ipagala jijini hapa, ambapo leo watuhumiwa hao wawili wamefikishwa katika mahakama hii na kusomewa mashtaka yanayowakabili. Wakiwa katika chumba cha mahakama, wakili mwandamizi wa serikali Patricia Mkina amesema watu hao wawili wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 35 951 ya mwaka 2024, shauri la mauaji ya kukusudia, ambapo inadaiwa mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024 maeneo ya Ilazo ndani ya wilaya ya Dodoma na mkoa wa Dodoma walimuua kwa makusudi mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6 kinyume na kifungu cha 196 na 197 ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Hata hivyo, baada ya wakili huyo kuwasomea hati ya mashtaka washtakiwa hao, hakimu anayesikiliza kesi hiyo Dennis Mpelembwa akasema mahakama hiyo haina mamlaka kusikiliza shauri hili, hivyo washtakiwa hao hawakutakiwa kujibu chochote na kubainisha kuwa kosa hilo halina dhamana. Aidha, shauri hilo limekuja kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kutajwa na upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Kesi hii imeahirishwa hadi Januari 13 mwaka 2025 ambapo itakuja tena kwa ajili ya kutajwa na watuhumiwa wote wataendelea kusalia rumande. Kutoka hapa katika kituo jumuishi cha utoaji haki mkoani Dodoma, mimi ni Agnes Nyamaru wa ITV.